Kitu nataka nikwambie, hamna kitu ambacho nachukia kama hiki.
Kipi tena?
Kila siku tuta kukutana, lazima tukutane kwenye nyumba za wageni. Mimi nachukia. Alafu kila siku nakwambia nipangie chumba changu. Mimi nishachoka kuishi kwa wazazi wangu, lakini unielewi.
Usijali mpenzi wangu Dalu. Kila kitu kitakaa sawa ndani ya mwezi huu na nitakununulia kila kitu. Sawa? Umesikia mchumba?
Kwa hiyo kila siku ndo naenda hivyo hivyo, lakini utimizi.
Yaani kila kitu kitaenda sawa. Nitakununulia kitanda, nitakununulia dressing table na masofa pia nitakununulia. Na hisi utaenjoy.
Kweli?
Yeah.
Jitahidi basi. Alafu kingine, nataka tukikutana, ukishanipangia chumba changu, ukija kwangu sitaki uondoke.
Naam.
Tunalala mpaka asubuhi. Hayo mambo sijui yo, naenda kumwahi mke wangu sijui nini, mimi sitaki.
Hilo limeisha mpenzi wangu.
Kweli.
Yeah. Hata mimi mwenyewe sipendi masuala ya guest guest. Huwa ananipa changamoto. Sawa. Nitakupangia chumba, amini hilo. Na kila kitu kitakaa sawa. Mimi nahisi utanichoka.
Basi sawa, mimi si unajua.
Nitalala mie mpaka asubuhi.
So unaniahidi afu unanizingua.
Amini hivyo.
Basi sawa, si unajua mimi mazingira nyumbani na mwai mama.
Okay. Salimie sana.
Sawa, bye.
Haya poa. Yaani mimi nimpangie chumba yule. Nipange chumba, kodi nilipe. Afu wauni tu watoke from nowhere waje kumshona. Iko kitu mimi siwezi. Tutaenda guest mpaka tuzeeke.
Karibu. Kaka, mbona unapiga mlango kwa nguvu hivyo?
Mmeo nimemkuta?
Jamani. Kwema huko kwanza?
Hakuna jema.
Jamani, basi ingia ndani, umekuja unaishia hapa hapa. Sasa ndo nini kaka?
Sina muda kuingia ndani mimi. Mmeo nimemkuta?
Ndio yupo.
Niitie tafadhali.
Mume wangu. Enzo!
Mke wangu. Ah. Bwa shemeji. Karibu bwana, habari yako bwana? Bwa shemeji. Basi karibu ndani.
Sina muda kuingia ndani mimi. Enzo, nimekuozesha mdogo wangu Aisha, lakini hujalizika. Unaamua kuvuruga ndoa yangu. Unatembea na mke wangu. Enzo, unataka kujua upande wangu wa pili? Hii ni vita umeichokoza na sijui kama unaweza kuimaliza. Nitakufanya kitu kibaya, hautakuja kusahau maishani mwako. Pumbavu,
Kaka, hebu amka usingizini. Jambo dogo kama hilo unashindwa kulichanganua, linakuumiza hadi kichwa kweli. Mke wako Bishola hana shida yoyote, ila nimegundua shida ipo kwako wewe. Hivyo unawezaje kutoka Enzo na Bishola ukatembea pamoja? Je, uhakika wa kutembea Enzo na Bishola umeutolea wapi? Au kwa sababu dadanisha hivyo sema kuwa amekuta kwake ndio imekuwa sababu? Kama ungekupa na mahusiano Enzo na Bishola, si wangeenda kujificha huko? Si tungejua au wewe ungejua? Na ndio maana siku ile nimesikia gubu lako ukiwa unamzozoza Bishola. We kaka, nimegundua una wivu wa kipumbavu. Una wivu wa kipumbavu.
mjinga wewe.
Hatari.
Oh, wivu upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu. Oh, wivu upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega.
Mume wangu.
Hey.
Sogea hapa mama. Umetoka?
Mke wangu. Swali gani hayo tunaulizana? Mida hii si ya kurudi kazini, mimi narudi ndio kutoka kazini kuja nyumbani. Eh? Ee Mwenyezi Mungu, nijalie nitoke hapa salama na mke wangu asigundue chochote, na nikitoka salama hapa na hakikisha na hapa haki ya Mungu nitaacha kila kitu na kuswali nitaswali. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ulivyopita pale kuna harufu ya sabuni nimeisikia. Vile visabuni vidogo vidogo vinavyotumika gesti. Asubuhi ulivyoondoka, umeondoka unanukia sabuni ya hapa nyumbani. Cha ajabu sasa hivi unarudi unanukia sabuni nyingine. Na ninavyokujua na jasho lako baya, sasa hivi ungekuwa unanuka kwiha. Kuna nini kinaendelea?
Mke wangu, ni kweli nanukia hii harufu, lakini ofisini walikuwa wanataka zile sabuni. Kwa hiyo katika ukusanyaji kupeleka ofisini na upangaji, ndio maana unaikuta kwenye hali hii inanukia. Na kwa bahati mbaya mimi sijanawa, ndio maana nimekuja hapa moja kwa moja. Ndio maana unaikuta harufu hii unaipata wewe.
Ah, na ile koja vipi?
Kojo? Mke wangu, umkojo ulinibana toka nipo kazini. Kwa hiyo kwa kukutii wewe nimefika hapa, nimekuja. Lengo langu niende ndani, nichukue taulo, nitoke niende chooni. Lakini kwa bahati mbaya ndio hivyo, umenitoka. Na hii yote kwa sababu ya kukusikiliza wewe. Yaani nakutii kupita maelezo. Na ndio maana nimekuja. Bahati mbaya ndio umekuja umetoka kama hivi.
Kumbe unanipenda kiasi hicho mume wangu.
Sana nakupenda sana.
Ah, basi kaendelee na shughuli zako.
Haya basi poa.
Mimi nafagia.
Haya poa.
Wivu jamani, wivu. Oh, wivu upo kwa ajili ya nani?
Nichukue nafasi hii kwa kukuomba radhi kwa kile kilichotokea jana. Kiukweli mke wangu, mimi ndio nimekukosea wewe, sio wewe umenikosea mimi. Na hata kukupiga vile ilikuwa ni hasira ambayo imeletwa na wivu. Naomba mke wangu unisamehe. Haya yote ni shetani tu alisababisha. Lakini jua nakupenda sana, yani sana. Na ndio maana wakati mwingine yaani nakuwazia ujinga. Yaani hata ninapokuwa kazini, yaani akili yangu yote inakuwa iko huko nyumbani. Lakini nakuahidi haitajirudia tena. Ila mke wangu, naomba unisamehe, samehe mke wangu jamani.
Wivu jamani, wivu.
Wewe classmate, toka upite kule ninavyokuita njiani, unisikia uzalau?
Jamani dadangu, mimi naomba nikwambie kabisa ukweli wangu wote. Sije kukutana na mume wako hata siku moja dadangu. Wala yani tangia siku ile mimi sijakutana naye tena wala sijaongea naye tena wala. Dadangu naomba tu nisamehe tu niende jamani.
Sikia nikwambie. Haya yote uliongea nimeelewa, lakini umekosea kitu hiko kimoja tu.
Kipi tena jamani?
Hivi mitaa mingine hujaiona upite na kuona sana unapenda kupita mtaa huu ili uje kukutana na mume wangu, unaonekana unampenda sana eh? Sasa leo nitakuonyesha.
Jamani dadangu, sasa maneno yote yanatokea wapi?
Vua viatu hivyo.
Na viatu vyangu tena jamani.
Vua viatu. Subiri nakutema. Umesahau juzi nilichofanya?
Hebu nionee huruma sasa hivi muda unaenda kazi, tena nitatembeaje mwenzangu?
We, vua viatu hivyo nitakupiga mawe. Umesahau? Vua. Vua viatu.
Aisha, hebu acha upuuzi.
Mume wangu.
Ni nini uko unafanya?
Mume wangu bwana. Mimi nilikuwa namfundisha jinsi ya kukaza. Kesho na kesho kutwa akionana na wauni, hajui jinsi ya kujitetea.
Enzo, bora uvokuja, nisikize vizuri. Yaani mke wako kila siku nikipita kwenye njia, kazi yake ndio hii. Juzi amechukua high heels zangu kabisa, viatu vyangu vizuri kabisa kavichukua, ameondoka navyo. Leo hii tena ninapita tena mara nyingine anaenda kuchukua raba zangu.
Wewe, acha kumdekea mume wangu hivyo.
Aisha, mke wangu, nilishakwambia huyu ni classmate wangu. Huyu ni rafiki yangu wa muda mrefu. Nimesoma naye, kwa hiyo natakiwa umheshimu. Sijui unanielewa? Sasa kitu gani hiki unamfanyia mbele za watu?
Dunia hii kuna urafiki wa kike na wa kiume. Na
Unasemaje?
amna, mimi nilikuwa naongea mimi mwenyewe peke yangu. Kwa hiyo mimi kuongea kumrekebisha classmate wako naonekana mimi sina maana. Sasa haina shida. Mimi na wewe tutaonana nyumbani.
Kama kumpenda nampenda sana, wivu, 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 ila mwenzangu amezidisha sana. Wivu, wivu,
Tunu, naomba unisamehe sana. Mke wangu ni mtu poa sana, ni mtu fresh sana, ambaye unaweza ukaongea naye mkasikilizana, mkacheka, ni mcheshi yani kwa ufupi. Lakini nahisi hii kitu inatokea kutokana na hali zake tu. Kwa hiyo naomba unisamehe mimi, sawa?
Yaani Enzo rafiki yangu, sikutarajia kama unaweza ukaoa mwanamke kichaa kama yule. Yaani haendani na wewe kabisa. Kwanza umemtolea wapi mwanamke?
Ah, usiseme hivyo.
Haendani na wewe kabisa yani.
Usiseme hivyo bwana. Tafadhali usiseme hivyo.
Mimi nimechoka Enzo, nimechoka. Huyu mke wako yani anazidi kunichosha kila kukicha. Sasa Enzo, mimi naomba haya mambo yaishie hapa, sawa? Kama tushie kusomaga huko shule ya msingi, hayo ni zamani. Naomba kila mmoja aishi na maisha yake. Baki na mke wako, nibaki na maisha yangu, sawa? Wewe vipi bwana? Mwanamke atakuwa yule.
Tunu. Tunu. Tunu.
jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani?
Mke wangu, hakuna kitu na enjoy kama ikifika Jumapili. Huwa na enjoy sana. Haswa nikikumbuka mastojo yako. Nikiwa kazini. Huwa nakumbuka sana. If bora ifike Jumapili haraka ili nikae na wewe na wana enjoy kama hivi. Make kule kazini vyakula si sahihi, ila hapa ikifika siku ya weekend na enjoy sana.
Basi hapo yani utakuwa unaongea hivyo mume wangu, una njaa. Ndio maana unapiga stori za masotojo tu hapa.
Ni kweli nina njaa, lakini nakuhimiza hivi yani kwa sababu najua sielewa uko ndani kupo vipi.
Sasa hapa ngoja kwanza nikaangalie kama chakula tayari nije nipakue tu.
Sawa, itakuwa vizuri.
Sawa.
Haya. Fanafanya haraka haraka eh? Una mbona anataka kuchafua hali ya hewa huyu? Atachafua hali ya hewa sasa hivi. Dalu. Nimekwambia usinipigie ikifika Jumapili. Huwa nakaa na mke wangu. Wewe hujui hilo?
Nakaa na mke wangu sio weekend. Mbona nakwambia mara kibao tu? Usinipigie simu, unatulia nyumbani na mke wangu. Dalu, mbona kwa sio muelewa? Nishakwambia mara kibao tu, nishakwambia na kusisitizia kila siku. Siku ya weekend ni siku ya kutulia nyumbani. Natulia na matoto mke wangu. Kuonana na mimi? Ndio. Sawa, mimi basi nitaangalia kadri iwezekanavyo hapa. Nitajua nitatokaje. Haina shida. Ah, sawa, haina shida. Sawa sawa. Haya. Hapo mwenyewe vipi? Hapo mwenyewe shega. Kautaka mwenyewe wavuni tunaweka. Tutukauta, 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 tutukauta. Tutukauta. Ah. Hey. Tutukauta. Hey.
Mume wangu, naomba uvumilie kidogo.
Hey.
Chakula bado hakijaiva. Hapo nimekigeuza kama dakika 5 kitakuwa tayari, napakua tu ule mume wangu.
Ah, hata hivyo haina shida. Nimepigiwa simu hapa sasa hivi na Sege. Kaniambia ana shida hivi, nataka nikaonane naye. Kwa hiyo ondoa shaka. Kiwahi kurudi tutakuja kula, tutakaa sehemu moja tutakula, tuchanyate mchele huo.
Sasa hivi.
Sasa hivi yani mke wangu. Natakiwa nikaonane naye ili sijajua kitu gani.
Sasa jamani, mume wangu usingesubiri hapa chakula kiive dakika 5 tu, nipakue hapa tule.
Najua mke wangu, lakini please niache kwanza niende nikamsikilize Sege. Sawa mke wangu eh?
Haya, sawa sawa.
Haya, ubaki salama eh?
Haya.
Haya.
Hivi huyu ananichukulia mimi bwege? Ananichukulia mimi boya, sijielewi. Akati alipolaya yeye, mimi ndo nimeamkia. Sasa subiri. Kitaumana leo.
Mbona umechelewa sana?
Unajua baby, siku ya Jumapili kutoka inakuwa ni ngumu sana nyumbani. Kwa hiyo lazima nimpange mke wangu, nimuongopee ili niweze kutoka kuja kuonana na wewe.
Wewe tena na huyo mke wako atupumue. Ah, sawa, nibeba mzigo wangu.
Mzigo upo. Mzigo upo, usijali kuhusu hili hapo. Ila uliniambia umenimisi, si unakumbuka? Sasa tukatafute sehemu nzuri, tukakae, tujue tunafanyaje.
Sawa, nipe kwanza hiyo hela.
Tukupatie mzigo ndo twende. Haya, sawa. Oh. Oh. Sawa, asante. Ah, hii hapa.
Vipi mwenzetu? Umechukua hela kama nani? Usinitolee macho. Umechukua hela kama nani? Haya, nipe hiyo hela. Naomba hela.
Dalu. Huyo mke wangu, kwa angalia mdomo wako usije ukauponza Dalu.
Sasa kama mkeo kumwambia kama kuna nyumba ndogo.
Mimi mwenyewe mkeo vile vile, mwambie anipe hela. Naomba hela dada. Naomba hela.
Kaua. Kweli?
Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Wivu jamani, wivu, oh wivu, upo kwa ajili ya nani? Hivi upo kwa anayekupenda au anayekuchukia? Kwangu kitendawili tega, nashindwa kukitegua. Kama kumpenda nampenda sana,